Tumekuwa tukifahamu ni kwa muda mrefu sasa mwanadada Wema Sepetu bado anahangaika swala lake la kupata mtoto. Sasa watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakimsema, ikiwemo wasanii wenzake katika tasnia ya uigizaji wamekuwa wakimteta chini kwa chini, na Wema Sepetu anapata maneno hayo na kujisikia vibaya na kuendelea kuumia katika moyo wake. Sasa kubwa zaidi siku ya leo Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti kipimo ambacho kinaonesha kuwa yeye ni mjamzito. Ameposti kipimo cha mimba akiwa tayari amepima na kuonesha kuwa yeye tayari ameshika ujauzito. Sasa swala hilo limeweza sana kuwafurahisha mashabiki wengi ambao wanamshabikia mwanadada Wema Sepetu na wanaotamani mpaka kesho Wema Sepetu aweze kupata na yeye mtoto wake, kwani amekuwa ni dada ambaye amehangaika sana kwa muda mrefu ili tu na yeye aweze kupata mtoto, japokuwa imeendelea kuwa ngumu kwake. Na Wema Sepetu ameshakuwa na wakaka wa aina nyingi tofauti tofauti, yani amesha date na wanaume tofauti tofauti, lakini katika wanaume wote hawa hakuna hata mmoja ambaye Wema Sepetu alifanikiwa kumzalia mtoto, kwani amekuwa akibeba mimba nyingi sana lakini hazifiki wakati wa miezi 9 zinatoka. Sasa hilo swala limekuwa likimkata sana mwanadada Wema Sepetu na kusababisha hata asihudhurie katika tafrija na sherehe za wasanii wenzake na kuendelea kujifungia ndani, kwani hilo swala ni swala ambalo linamuumiza, na akiangalia wasanii wenzake ambao wamelingana naye umri wana watoto wengi, wengine wawili. Ukimfuatilia mwanadada Jacqueline Wolper kwa sasa hivi ana watoto watatu. Sasa Wema Sepetu hilo swala ni linamuumiza sana, kwani na yeye anatamani sana aweze kupata na yeye mtoto wake. Sasa Wema Sepetu kwenye mitandao ya kijamii ameweza kuanika hadharani vipimo vya mimba ambavyo vikiwa vinaonesha tayari ameweza kushika ujauzito mwingine, na anatamani sana ujauzito huo uweze kufika miezi 9 na ajifungue salama ili aweze na yeye kufanikiwa kupata mtoto wake. Amewasema watu wote kwenye mitandao ya kijamii ambao wanamsema yeye hazai. Sasa Wema Sepetu ameumizwa sana na swala hilo la watu kuendelea kumwandama kwenye mitandao ya kijamii, kwani swala hilo ni swala ambalo hata yeye liko nje ya uwezo wake na anasubiri tu kudra za Mwenyezi Mungu ili na yeye aweze kupakata mtoto wake. Sasa ameweza kuwataka watu wote ambao wanaomuongelea kuhusiana na kubeba ujauzito wake basi waendelee kukaa kimya, kwani wakati wa Mungu utakapofika ataweza kupata mtoto na atapakata mtoto wake kama watu wengine ambavyo wameweza kufanikiwa kupata. Lakini Wema Sepetu amefunguka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kuwa anatamani sana kuendelea kupata mtoto wake, lakini hilo ni swala ambalo liko nje kabisa ya uwezo wake, lakini anaamini Mungu na yeye siku moja ataweza kumfanikishia mtoto wake, watoto ambao anashika mimba ambazo anashika zitafika miezi 9 na atajifungua salama na kufanikiwa kuweza kupakata na yeye mtoto wake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Wema Sepetu kuweza kuwapa furaha mashabiki zake kwa kuanika vipimo vya mimba ambavyo amekuwa amepima siku ya leo ili tu kuweza kuwanyamazisha wale pia ambao wanamsema yeye kuwa hawana uwezo wa kuzaa? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.